Ni majira ya saa 11 alfajiri ambapo alionekana kijana mmoja katika mtaa mmoja unaopatikana Iringa mjini. Kijana huyu alikuwa ni mlevi kabisa, yaani alilewa. Alikuwa akiimba nyimbo zake huku akijiongelesha peke yake maneno yasiyoeleweka, bali akili na mwili wake pekee ndivyo vilivyokuwa vikifahamu kitu gani ambacho alikimaanisha. Alikuwa anaimba nyimbo nyingi sana, mara aongee point, mara aongee pumba kabisa. Mlevi huyu alionekana kuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 24 na si mwingine bali alikuwa akifahamika kama Festo, lakini wengi walikuwa wakimfahamu kama Mkulungwa, kwani ni jina ambalo alikuwa akilipenda sana kulitamka endapo tu mtu akimchokoza ama kumtania wakati akiwa amelewa kabisa. Basi watu ilibidi wambatize jina hilo na kulifanya jina la wazazi wake kuweza kufa kabisa. Hapa msikilizaji, ndipo utajiuliza kwamba kwa nini vijana wengi wakishazamia mjini majina yao halisi au majina ya nyumbani hufa kabisa. Yaani unaweza ukafika mjini ukauliza, bwana, namuulizia kijana mmoja hivi anaitwa Ima. Mtu ataanza kujiuliza, Ima yupi? Ima yupi? Chifu. Mtu kashabadilisha jina kutoka kwa Ima anaitwa Chifu. Haya, hili ndio jina la Festo ambalo alianza kujiita baada ya pombe kumkaa kichwani mwake na kuzoea mwili wake. Si Festo tena, bali ni Mkulungwa. Festo akiwa amelewa chakali alikuwa akiongea, yaani leo mama muuza pombe kanikomesha kweli. Pombe gani ghali kama nini? Pombe ina sukari, eti kama sukari chungwa, afu ina pilipili, yani mama huyu bana. Yani I'm not really interested. And today I'm drunk. Nimelewa. Nataka kuelezea sana mimi. Basi hiyo ndo ilikuwa kawaida ya mlevi huyu ambaye ni Mkulungwa, ama unaweza kumuita Festo. Alikuwa akipenda kuongea peke yake kama wafanyavyo walevi wengi wakiwa wamelewa. Lakini mlevi huyu kijana alikuwa tofauti kidogo. Yeye alikuwa hapendi kutukana kabisa. Yaani sijui kwa nini. Kwa sababu tumeona baadhi ya walevi wengi ambao wakishamaliza uraibu wao mara nyingi hujawa na lugha zilizokuwa chafu kabisa vinywani mwao. Si wote, na ndio maana nimetumia neno baadhi, kwa sababu kuna wengine huchukua tu pombe zao, hutumia vilevi, lakini wakiwa cool kabisa. Labda unywaji wa pombe upo tabaka na tabaka. Kuna tabaka fulani la kunywa pombe kistaarabu, lakini kuna tabaka lingine sijui sasa la chini huko. Maana mtu akinywa pombe akirudi nyumbani, cha kwanza ni kumtukana mkewe au kumpiga kabisa. Sina maana mbaya, nina maana kujenga kabisa, na ndio maana ni lazima tuambizane vitu kama hivi, kwa sababu tumeona baadhi ya walevi wengi hatima yao ni kubwa sana katika matatizo, hasa pombe za kienyeji. Wengi wao huwa wanapenda kutukana wakiwa wamelewa au kuleta vurugu katika familia zao. Lakini si kwa Festo. Festo alikuwa tofauti kabisa. Basi tukiachana na huko, upande wa pili katika mtaa mmoja ndani ya nyumba moja hivi ya kifahari, alionekana msichana mmoja mrembo aliyeitwa Pauline. Pauline alikuwa tayari ameshaamka kutoka kitandani alipokuwa amelala, na wakati huo alikuwa akielekea bafuni kujisafisha kidogo au kufanya usafi wa hapa na pale.
Katika mwili wake. Lengo na madhumuni lilikuwa ni kujiandaa ili kuelekea kazini. Baada ya kumaliza kuoga, alitoka bafuni akiwa amevaa nguo ya kulalia iliyokuwa imepambwa na rangi nyeupe iliyokuwa iking'aa kweli. Bila shaka ilikuwa imefuliwa vyema na mtu ajuaye kufua nguo zake kwa hakika au kwa usafi wa viwango vya juu. Basi akaelekea moja kwa moja kwenye kabati la nguo na kuchukua kitaulo kidogo cha kujikaushia maji, kisha akaanza kujikausha maji ili avae nguo. Baada ya kujikausha maji, alielekea kwenye dressing table na kuchukua mafuta kupaka na kuanza kujipaka, akiuzungusha mwili mzima kwa mafuta yaliyonukia kabisa. Wakati yeye anaendelea kujiandaa, ndipo mlevi naye alikuwa akijisogeza taratibu ndani ya mtaa huo akiwa anaimba nyimbo zake na kujiongelesha peke yake.
Ah, ameroa, ameroa, mtu ameroa. Ah, eti na tena ya nini, ya nini? Ah, niki nini yake najionea papala. Ah, bonge la jimbo, yani muda si mrefu nikiendelea kutunga nyimbo kama hizi, mimi namkuta Diamond, nitamkuta na mimi nitafungua lebo yangu inaitwa Mkulungwa Entertainment. Hivi nyumbani wapi tena? Mbona huku kama nimekuja sielewi hivi. Hii nyimbo imenichanganya kwa kweli. Ah, simbi tena pumbavu. Alafu ipombe kamaliza nani tena kwenye chupa yangu? Niliacha nyingi kabisa. Yaani watu wa mtaa huu wezi sana.
Basi wakati anaongea maneno hayo, Pauline alikuwa dirishani katika nyumba hiyo ya kifahari iliyozungushiwa uzio mkubwa wa matofali. Alikuwa akicheka tu peke yake, kwa maana alimtazama mlevi huyo muda mrefu sana, hivyo aliona yote aliyokuwa akiyafanya. Pauline kwa upande wake alicheka. Yaani huyu mlevi ananichekesha kweli, yani anaongea peke yake, masikini we. Halafu cha kusikitisha zaidi hakuna hata anayemsikiliza. Baada ya mlevi kuishia zake, ndipo Pauline ilibidi achukue viatu vyake na kukaa kitandani ili aweze kuvivaa. Lakini kabla hajaweza kuvivaa, alijikuta akiwaza kuhusu mlevi huyo. Huyu mlevi mbona wa ajabu, anaongea peke yake, tena maneno ya kuchekesha mno. Halafu mbona anaonekana ni kijana kabisa, sijui nini kimemsibu. Atakuwa na mawazo yule. Pauline alijikuta akiwaza kuhusu kijana huyo pasi kumjua. Kiukweli hakumfahamu kiundani, lakini huruma ya kike ilimuingia tu ndani ya nafsi yake. Basi ilibidi aendelee na shughuli zake na kuachana kabisa na mawazo ya kuhusu mlevi huyu ambaye ni Festo. Mlevi naye alikuwa akipiga hatua kadhaa mbele ili mradi kuitafuta njia nyumbani kwake. Japokuwa alikuwa akipepesuka na kutawala njia nzima, lakini safari ilikuwa ikisonga mdogo mdogo kuelekea nyumbani kwake. Basi alifika njia kichochoroni kabisa mwa mtaa. Alienda hivyo hivyo kwa mwendo wa kilevi mpaka kwake, lakini kabla hajafika kwake alipita katika nyumba moja ambayo kulikuwa na mama mmoja muuza supu. Alipofika ilibidi amsalimie na kueleza shida zake.
Habari mama muuza supu.
Nzuri tu Mkulungwa. Haya, niambie, nikupe vingapi? Alimjibu mama huyo, maana alishamzoea mteja huyo mlevi, kwa hiyo alikuwa hana shida naye hata kidogo. Basi mlevi alijibu,
Niwekee mapupu kongoro kama 2000 hivi, maana pombe ya leo kali sijawahi kuona.
Haina shida, lakini na wewe ndio uache kulewa sana, utakuja kufa siku sio zako.
Wewe fanya ya kwako, wewe hujui tu ulevi unanipa raha gani. Hebu nipe supu mimi ninywe nikapumzike, alafu sijui nikae wapi, kwenye benchi sijui chini. Mimi naona hapa pa chini patanipa raha, supu itaingia vizuri kabisa. Nikikaa kwenye benchi supu inaweza ikaenda hata kwenye uti wa mgongo huko, sitoisikia raha.
Basi ilibidi ajikalize pale chini. Alipatiwa supu yake na kuanza kuinywa. Alipomaliza aliondoka akiwa hajalipa hata pesa, lakini mama huyo alimwacha tu, kwa maana alijua pesa yake ataipata tu. Basi Festo alielekea moja kwa moja kwake ili kujipumzisha, kwa maana alichoka kweli, kwani alitembea umbali mrefu sana. Kabla ya Festo kuingia ndani, alijisaidia, kisha ndipo aingie ndani kujipumzisha katika chumba kimoja chenye mlango wa nje uliofungwa na kufuli dogo la chuma, mlango wa bati. Akatoa funguo yake chini ya dumu moja lililokuwa karibu na mlango, kisha akafungua mlango na kuingia ndani kwa kupepesuka. Lengo na madhumuni ni kwenda kujipumzisha. Huku upande wa pili ndani ya hospitali moja lilionekana gari moja zuri la kifahari likiingia getini. Baada ya gari hilo kuweza kuegeshwa katika parking ya magari, ndipo ilipoonekana miguu ikitokeza kutoka katika mlango wa gari. Miguu hiyo ilikuwa imevalia viatu vidogo vya mchuchumio, ikionyesha dhahiri kabisa kwamba anayeshuka ni mwanamke. Baada ya kushuka ndipo alipoweza kufahamika vyema, kumbe alikuwa ni Pauline. Akafunga milango ya gari lake kwa remote, kisha akaiweka remote hiyo pamoja na funguo yake ya gari katika mkoba wake mdogo uliokuwa begani. Baada ya hapo alielekea moja kwa moja mapokezi na kutia sahihi katika daftari maalum la mahudhurio, kisha akachukua koti la kidaktari pamoja na kipimo cha kuvaa shingo na kuelekea katika majukumu yake. Alitoka ndani ya ofisi hiyo na kuelekea moja kwa moja katika chumba chake cha kufanyia kazi. Alihudumia wagonjwa ndani ya siku nzima, kisha akarejea nyumbani akiwa amechoka kweli. Hata kupika alishindwa kabisa, ilibidi ale tu chakula cha kuagiza kwa ajili ya kupoza njaa. Siku hii upande wa Festo ilikuwa ni siku tofauti sana. Alikuwa mchovu kweli, kwa maana zile pombe alizokunywa zilimfanya alale kutwa nzima. Siku ya pili Festo aliamka mapema sana, ipatapo kama saa 10 hivi alfajiri, akaenda bafuni kuoga, kisha alichukua pensi yake ya rangi ya kahawia iliyokuwa na viraka kadhaa pamoja na fulana iliyokatwa makwapani pamoja na kofia aina mzura. Hizo ndizo zilizokuwa zana za kazi za Festo kwa ajili ya kujipatia kipato chake cha siku. Kipato alichokuwa kikipata kilikuwa kikiishia kwenye pombe na chakula tu, lakini alikuwa akijitafutia riziki yake bila ya kuchoka kila itwapo leo. Baada ya kujivisha mavazi yake, ilibidi atoke nje. Alifunga mlango wake kwa kufuli, kisha akachukua mkokoteni wake uliokuwa umesimamishwa karibu na mlango wake, akapakia madumu kadhaa ya maji na kwenda moja kwa moja mtaa wa pili kupeleka oda zake za maji. Basi hayo ndio ilikuwa maisha ya Festo yenye mzunguko kama huo, kuuza maji mtaani, na pesa anayoipata ni kula chakula na kunywa pombe tu. Kiufupi alikuwa hana maendeleo yoyote yale, lakini licha ya kuwa anauza maji, yeye alikuwa na ujuzi wa kutengeneza magari kwa kiasi kikubwa. Hilo nalo lilikuwa likimsaidia kupata fedha za kujikimu za hapa na pale ili kuendesha maisha yake. Siku zilizidi kwenda na masaa nayo yalizidi kusonga. Ndipo siku moja Pauline akiwa yupo njiani na gari lake akielekea kazini, gari yake iliweza kuzima ghafla njiani, sehemu ambayo fundi magari hawapatikani kiurahisi. Pauline ilibidi ashuke kwenye gari na kufikiria jinsi gani ya kupata msaada au achukue bodaboda na kuweza kumfikisha sehemu husika, na gari atamwachia nani. Lakini hata angesema achukue bodaboda, ndivyo swali lilikuwa likijirudia katika akili yake kwamba gari atamwachia nani. Wakati yeye akiwa anafikiria njia ya kufanya ili aweze kuondoka hapo, ndipo alipoweza kupita Festo akiwa na mkokoteni wake wa maji. Pauline ilibidi amsimamishe ili amwombe msaada. Samahani kaka, samahani sana, alisema Pauline kumwomba Festo ambaye alikuwa anaonekana kuwa na haraka sana kuwahi wateja wake wahitajio maji. Basi Festo ilibidi asimame kumsikiliza Pauline. Kaka samahani, naweza nikapata fundi hapa karibu, kwa maana gari yangu imezima ghafla, halafu natakiwa niwahi hospitali, yani kule kazini kwa ajili ya kuwatibu wagonjwa. Pauline ilibidi aeleze shida yake bila hata ya kusalimia. Festo hakumjibu chochote, aliinama katika kokoteni na kufungua spana zake mbili tatu hivi alizokuwa amezifunga na mpira wa baiskeli katika chuma cha kokoteni. Akafungua, akalisogelea gari na kufungua sehemu ya engine. Pauline alibaki kudua akimtazama Festo ambaye alikuwa bize kuligonga gonga gari katika baadhi ya maeneo ya engine. Pauline akamuuliza, kaka, mbona sikuelewi? Unafungua gari langu bila ruhusa? Festo hakutaka kumjibu, bali aliendelea na kazi yake tu. Baada ya dakika kadhaa alimwambia Pauline awashe gari lake. Pauline hakuweza kupinga, kwani alikuwa akihitaji msaada wa haraka. Basi baada ya kuwasha gari liliweza kuwaka. Festo alifunga engine na kuondoka. Pauline ilibidi ashuke ili kumpatia mkono wa shukurani Festo, lakini alimuona kwa mbali akiwa na hisia zake. Pauline ilibidi aingie ndani ya gari na kuondoka huku akiwa na mawazo kibao na maswali ya kujiuliza kuhusu Festo ambaye amemsaidia bila kutaka malipo kabisa. Na wakati huu Pauline hakuweza kujua kama Festo ndiye yule aliyekuwa yule mlevi aliyemchekesha kipindi cha nyuma kidogo palipokuwa asubuhi, kipindi alichokuwa akijiandaa kuelekea kazini. Lakini yeye hakuweza kumfahamu, kwani kutokana na mavazi aliyovaa wakati huo alijua ni mtu tu wa kawaida wa mtaani, muuza maji. Baada ya Pauline kutendewa msaada ule na Festo, alikuwa akimtafuta sana Festo ili ampe hata mkono shukurani, lakini ilishindikana kabisa, kwa maana tangu siku hiyo hakuwahi kumwona tena machoni pake. Siku moja majira saa 10 kamili jioni, Pauline alikuwa akifanya birthday yake nyumbani kwake alipokuwa akiishi. Aliwaalika marafiki zake kibao, wakiwemo madaktari na manesi alikuwa akifanya nao kazi katika hospitali yao. Lakini siku hii pampu ya maji iliharibika, ndipo Pauline ilibidi amwagize mlinzi aende kutafuta vijana walete maji. Baada ya mlinzi kutembea hatua kadhaa, ndipo alipoweza kukutana na vijana wawili wakiwa wamekaa kijiweni wakipiga stori mbili tatu, huku wakisubiri tenda ya kupeleka maji. Basi mlinzi aliwafuata na kuwapa shavu la kwenda kupeleka maji katika jumba la kifahari alilokuwa akiishi Pauline peke yake na mfanyakazi mmoja wa kike pamoja na mlinzi. Jumba la kifahari kweli kweli, msikilizaji. Basi kati ya vijana hao wawili, mmoja alikuwa ni Festo. Basi wakachukua madumu kadhaa ilikuwa imejazwa maji tayari, moja kwa moja kumfuata mlinzi yule kule ambapo alikuwa anaelekea. Baada ya kufika getini, mlinzi alifungua geti na kuwaruhusu waingie, lakini aliwaambia mikokoteni yao waache nje, waingie wao tu na madumu yao, wasije wakachafua ndani.
kwa maana palikuwa ni sehemu ya class ya juu kabisa, yani high classic. Basi Festo na rafiki yake waliingia ndani kupeleka maji, lakini walikuwa wakishangaa kweli, kwa maana hawajawahi kuingia katika jengo zuri kama hilo ndani ya maisha yao yote. Nyumba ilikuwa ikivutia kwa kuwa na nakshi nakshi nyingi za maua ya rangi tofauti tofauti yaliyopandwa kwa mpangilio, pamoja na magari kadhaa yaliyofanya nyumba hiyo kuwa nzuri zaidi. Licha ya hivyo, siku hii nyumba ilipendeza sana, kwani ilikuwa imepambwa haswa kwa ajili ya kusherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa ya Pauline, yani birthday. Basi Festo na rafiki yake walizunguka nyuma wakiongozwa na mlinzi kuweka madumu hayo ya maji. Wakati wakiwa wamemaliza kuingiza madumu ndani, mlinzi akawakabidhi pesa yao, lakini rafiki yake Festo alitangulia mbele, naye Festo alibaki nyuma akiwa anashangaa shangaa wale watu wote wa pale ndani, na wao walikuwa wakimtazama wakimwona kama ni mtu wa ajabu, mtu fukara kabisa kwa jinsi mavazi yake yaliyokuwa yakijidhihirisha. Msikilizaji, umaridadi huficha umasikini bwana. Yaani physical appearance tu ya kwako inaweza ikaficha mazingira mengi sana machoni pa watu kwa jinsi utakavyojiweka. Hii ilimfanya Festo kuwa mbali kimawazo, akionyesha ishara kwamba naye alikumbuka mbali sana, yani alikumbuka kitambo. Ghafla alijikuta akikanyaga waya uliokuwa umechunika kidogo kutoka kwenye soketi ya umeme, waya ambao ulikuwa ukipeleka umeme kwenye mtambo wa kuendesha mashine ya muziki. Festo alijikuta akidondoka na kuzimia. Basi watu wote walimjalilia, na ndipo Pauline alipotoka ndani mkuku mkuku kuja kuona ni kitu gani ambacho kimetokea. Alipofika alisogea na watu wakapisha pembeni ili amtazame mtu ambaye aliyepigwa na shoti ya umeme. Ilibidi ampatie huduma ya kwanza na kuchukua gari kumwahisha hospitali mgonjwa kwa ajili ya matibabu zaidi. Basi sherehe yote iliweza kubadilika. Watu ilibidi watawanyike, huku mada kuu ikiwa ni Festo aliyepigwa na shoti ya umeme, na kila mmoja akiwa na shauku kwamba atapona au la. Kila mmoja alikuwa anaongea kwake na kutoa ufafanuzi zaidi juu ya ajali hiyo. Festo alipelekwa hospitali kwa mara ya kwanza na mwanadada Paul ambaye ni dokta. Baada ya siku tatu kupita, Festo aliweza kurejea katika afya yake. Alipoamka tu, cha kwanza aliuliza yupo wapi, kwa maana aliona muonekano tofauti kabisa asiyouzoea. Ndipo Pauline akamweleza yaliyotokea. Lakini alishangaa zaidi kumwona Pauline pale, mtu ambaye alimsaidia kumtengenezea gari. Kweli msikilizaji, tenda wema uende zako, usingoje shukurani, usingoje malipo. Ona sasa Mungu alivyokuwa ajabu, Mungu alivyokuwa msaada. Yaani msaada aliotoa kitambo kidogo kilichopita kwa moyo wake wote, moyo mkunjufu, leo umemfanya ahudumiwe vyema kabisa pasiko na kinyongo chochote. Ndipo hapa Pauline alipopata wasaa wa kuzungumza na kumfahamu vizuri Festo, kwa maana wakati wote alikuwa akishinda hospitali kumchukulia uangalifu juu yake. Basi ilibidi Festo amshukuru sana Pauline kwa msaada wake aliyoutoa. Asante sana madam, dada yangu, kwa kunihudumia, lakini nahisi kuna deni nadaiwa, maana nimepatiwa dawa za kutosha, hata sielewi Deni hili nitalipaje dada? Usijali, mimi nimefanikisha yote. Hauna deni lolote hapa. Kuwa na amani. Asante dada yangu. Niseme tu sina cha kukulipa zaidi ya neno asante. Mungu akulinde na akufanikishie katika kila jambo ambalo utahitaji kulifanya. Basi Pauline alibaki akimshangaa tu Festo kwa maneno ambayo alikuwa akitamka, kwa maana hakutegemea hata kidogo kama angeweza kuongea maneno ya busara kama hayo. Halafu samahani, kwani wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Festo. Oh, una jina zuri sana. Mimi naitwa Pauline, ni daktari mkuu katika hospitali hii. Asante, nafurahi kukufahamu madam. Hata mimi pia nimefurahi kukufahamu. Basi baada ya mazungumzo hayo, Festo ilibidi aage na kuondoka zake. Basi baada ya mazungumzo hayo madogo, Festo ilibidi aage na kuondoka zake. Ilibidi Pauline amwombe Festo aweze kumsindikiza kwa kutumia gari lake. Basi Festo alikubali, ndipo safari ilianza rasmi. Wakati wakiwa njiani, Pauline ilibidi amwombe Festo namba yake ya simu ili amjulie hali wakati akiwa nyumbani kwake akitumia dozi. Samahani Festo, unaweza kunipatia namba yako ya simu ili unipe taarifa kuhusu afya yako pale ambapo nitahitaji taarifa ya matumizi ya dozi yako? Simu sina dada. Sina simu, samahani. Kwa nini sasa hauna simu? Mambo yalikuwa hayapo sawa dada. Sawa, ngoja tupite hapo dukani tuchukue simu. Nitashukuru sana dada. Nitakaa sawa tu, nitakaa sawa. Hapana, afya yako ni muhimu zaidi. Lazima upate simu kwa mawasiliano zaidi. Si unajua sasa tumekuwa marafiki na dunia sasa hivi ni ya kidigitali sana. Mawasiliano ndo kitu cha muhimu kuliko kitu kingine. Baada ya kuingia dukani, Festo alikabidhiwa simu nzuri ya Android. Japokuwa alikuwa hajitumia simu hizo za smartphone kwa muda mrefu, lakini alionekana kuwa ameshawahi kutumia simu kama kipindi cha nyuma hivi. Basi Festo ndani ya siku ile alijisikia furaha sana moyoni mwake bila ya kujua furaha hiyo ilikuwa imetoka wapi. Aliporudi nyumbani kwake, alifungua mlango na kuingia ndani kabisa ya chumbani kwake. Alifanya usafi vizuri sana, maana chumba hicho kilikuwa kikionekana kuwa hakifanywi usafi mara kwa mara. Baada ya kumaliza kufanya usafi, alijisachi mfukoni akitafuta kijitabu cha kuandikia kumbukumbu, yani diary. Lakini kitabu kile hakukiona kabisa. Alikitafuta kila sehemu, lakini hakufanikiwa kabisa kukipata. Alichanganyikiwa sana. Hii ilionyesha dhahiri kabisa ya kwamba kitabu hicho kilikuwa na mambo yake muhimu kabisa katika maisha yake. Tukielekea upande wa pili, mwanadada Pauline alikuwa amesharudi nyumbani kwake. Lakini wakati huo yeye anataka kutoka katika gari yake, aliona kitu cheusi kwenye siti ya pembeni ambayo muda mchache uliopita alikuwa amekaa Festo. Alikichukua na kuingia nacho ndani ya nyumba yake na kuanza kujiuliza maswali mengi sana. Hiki kitabu kitakuwa ni cha yule Festo au? Na hakuna mtu mwingine ambaye kapanda kwenye gari. Kwa maana mimi sina diary ndogo kama hii, na yule ndiye aliyekaa pale, na hii diary imeonekana ni ya muda kidogo, na itakuwa ameandika kitu gani humu ndani? Hayo yote yalikuwa ni mawazo ya Pauline kuhusu kitabu hicho. Baada ya Pauline kuoga na kupata chakula cha jioni, ilibidi akae kitandani na kuanza kusoma kile kitabu cha Festo kilichosheheni kumbukumbu ya mambo na matukio mbalimbali. Huku upande wa Festo, macho yalikuwa yameiva kabisa na machozi yalianza kumtoka kwa maana alipoteza kitabu cha msingi kwake. Alikitafuta sana, lakini mbinu na jitihada zake ziligonga ukuta, yani alifua dafu. Pauline kwa upande wake alifungua kurasa ya kwanza na kuanza kusoma kitabu hicho. Historia ya maisha yangu. Tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1999 ndipo nilipozaliwa kutoka katika tumbo la mama yangu. Mama yangu alikuwa akiitwa Grace na baba yangu alikuwa akiitwa Johnson. Nami nilizaliwa na kuitwa jina langu Festo Johnson. Familia yetu ilikuwa ya hali nzuri sana kimaisha, yaani katika familia zile ambazo zilikuwa na uhakika wa chakula na mahitaji yote ya msingi kwa watoto na kila siku. Basi familia yangu ilikuwa ni moja kati ya familia ambayo ipo juu kidogo, yaani katika tabaka. Basi familia yetu ilikuwa inajiweza kwa hali ya namna moja au nyingine. Mimi Festo nilifanikiwa kujengewa misingi bora kielimu kupitia shule za English medium. Huku nako sikufanya mchezo, nilifanya vizuri kabisa. Baada ya kumaliza darasa la 7 mwaka 2015, hali ya maisha yetu ilianza kuyumba, kwani tulivamiwa na majambazi usiku tukiwa tumelala kabisa. Mimi nilifanikiwa kunusurika kutoka katika hili tukio, lakini mama na baba yangu waliweza kuuawa. Nakumbuka siku hiyo usiku nilijikuta nikinyanyuliwa na lijibaba moja hivi ambalo lilijifunika uso wake kwa kinyago chenye kutisha sana. Nilimsukuma yule jibaba ili niweze kujiokoa kutoka katika himaya ya jitu hilo la ajabu. Nilimpiga kichwani ndipo alipoweza kuniachia. Nilifungua mlango na kukimbia kabisa, lakini nilikutana na lijibaba lingine sebuleni lililokuwa limetoka chumbani kwa baba na mama yangu kutekeleza mauaji hayo. Lile jitu lilikuwa limeshika panga mkononi, panga lililokuwa likivuja damu. Nilikimbia nje, lakini kabla sijaweza kutoka mlangoni nilidhurushiwa lile panga na kunifanya nidondoke chini kabisa. Lakini sikujali, licha kuwa nilikuwa ni mdogo, lakini lile panga lilinitoboa kwa kiasi chake na damu kwanza kutoka miguuni. Mimi niliendelea kukimbia hivyo hivyo ili kunusuru uhai wangu. Baada ya kufanya maziko ya wazazi wangu, huku jeshi la polisi likiendelea kufanya upelelezi, ilibidi nichukuliwe na ndugu kutoka upande wa baba yangu. Huko nilikuwa nikiishi kwa mateso sana. Ndugu waliokabidhiwa wanilee walitamani mali nilizoachiwa na wazazi wangu, wakaanza kunitesa na kunifanyia vitimbi vya kutaka kuniua kabisa, ili nisiwe sehemu ya urithi wa mali za baba na mama. Nilikuwa naumia sana wa kumwambia sina. Baba na mama yangu walikuwa wameshatangulia. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimetoka shule nikiwa na njaa sana. Niliporudi nyumbani siku hii, shangazi alinikaribisha vizuri kabisa. Nikamsalimia shangazi na kuingia ndani. Lakini nilishangaa kweli, kwa maana nilizoea kusemwa na kusimangwa na yeye kila siku pale ambapo nilipokuwa narudi shuleni. Baada ya kubadilisha nguo, shangazi aliniita na kuniambia kwamba niende mezani nikale chakula. Kumbe Nisichokijua, shangazi aliniwekea sumu katika kile chakula ili yeye na ndugu wengine wamiliki mali zote za baba. Kabla sijala kile chakula, shangazi aliniaga na kuondoka sokoni. Mimi nilikuwa najiuliza sana, leo shangazi mbona amebadilika? Amekuwa mkarimu kiasi hiki, wakati tofauti na siku zote ambazo nilikuwa nikiishi mimi. Nikanawa na kutaka kuanza kula chakula. Mara hafla akaja paka ambaye alikuwa akilia kwa kulalamika ya kwamba ana njaa. Mimi nikaamua nichukue kile chakula na kumpatia paka. Lakini hazikupita dakika nyingi, nilishangaa yule paka akihangaika chini huku na kule akilalamika kwa maumivu, ikionyesha dhahiri kwamba chakula kile kilikuwa kimemdhuru. Ikabidi nisile kile chakula. Nikawa namshangaa tu yule paka kwamba kitu gani ambacho kimetokea, mbona hivi? Na paka tulikuwa tukimfuga sisi wenyewe, na mimi kwetu tulikuwa tukifuga pia. Nilikuwa napenda wanyama kwa kifupi. Baada ya dakika kadhaa ndipo yule paka alikufa pale pale. Hapo ndipo nilipojua kile chakula kilikuwa na sumu kali sana. Mungu alinionyesha ya kwamba ile sehemu haikuwa sehemu sahihi kabisa ya kuishi. Ndipo nilipochukua nguo zangu na kuondoka hapo hapo, yani muda huo huo, bila ya kuaga mtu yeyote. Niliamua kwenda mtaani kutafuta maisha yangu rasmi. Habari za shule ziliishia hapo, kwa maana wakati huo nilikuwa kidato cha pili. Basi huo ndio ulikuwa mwisho wa elimu yangu. Maisha ya mtaani yalininyoosha haswa, lakini nikapambana mpaka nikapata sehemu ya kujihifadhi niliyopewa na bibi mmoja hivi niliyekuwa nikimpelekea maji. Basi hapo ndipo pata nafuu yangu kidogo. Pesa nilikuwa nikipata, nilikuwa nikimalizia kwenye pombe na chakula, ili mradi tu akili yangu ikae sawa. Maana kila siku nilipokumbuka wazazi wangu na tukio zima kuhusu maisha yangu na ndugu wa baba, nilikuwa napata tabu sana. Nilikuwa na ujeruhi moyo wangu kwa kutonesha vidonda. Nilikuwa na ruhusu wimbi la fadhaa kuiendesha mapigo ya moyo wangu. Hivyo pombe ndio imekuwa liwazo kwangu. Pombe ndio baba yangu kwa sasa. Pauline baada ya kusoma kitabu hicho alishusha pumzi. Ndipo alipoyajua maisha ya Festo. Majonzi yalianza kumtoka na huruma ikija kwa kasi sana. Alibaki akijisemea tu, usione mtu anakunywa pombe au anafanya mambo yasiyo mfaa ukaona amekusudia, kumbe wengine maisha ndio yamewapelekea huko. Pole sana Festo, nitahakikisha unakuwa salama. Basi hiyo ndio ilikuwa ahadi ya Pauline juu ya Festo. Siku iliyofuata ilibidi amtafute Festo. Alipiga simu yake lakini ilikuwa ikiita na hakuna aliyekuwa akijibu wala kuleta ishara yoyote. Baada ya kuona simu haipokelewi, ilibidi Pauline atume ujumbe. Wakati huu Festo alikuwa kilabuni akinywa pombe kuondoa mawazo yake kichwani. Baada ya kunywa mitungi na kupombeka vyema, alianza kutoka mdogo mdogo kurudi nyumbani, lakini siku hii alipita njia tofauti. Baada ya kutokea katika barabara kubwa, aliwaona wanafunzi wa darasa la kwanza waliokuwa wakiogopa kuvuka barabara. Ilibidi awasaidie kuwasimamishia gari na kuvusha wanafunzi wale waliokuwa wametoka shule.
Hebu njooni hapa tuvuke watoto. Nyinyi marais na viongozi wa kesho. Wananchi hawawasaidii, wanawaona tu. Wao wenyewe hawasimamishi magari. Twendeni watoto wangu.
Basi watoto walimfuata, alisimamisha gari na kuanza kuwavusha wanafunzi hao wapatao kama 10 hivi. Watu wote walikuwa wakimshangaa na kumzungumzia mlevi huyo Festo. Stori kuu ndani ya magari hayo ilikuwa ni yeye. Pauline naye alikuwa kwenye gari katika foleni ambapo alishuhudia vyema tukio hilo. Basi ilibidi ajaribu kumuita Festo, lakini hakuweza kuitika kwa sababu yeye alikuwa bize kuongea na watoto. Na kwa vile kelele za magari, honi, basi vilichangia vyema kabisa kutosikika kwa sauti ya Pauline ikiwa inamuita Festo. Siku iliyofuata Festo aliona zile message na moja kwa moja ilibidi azijibu. Pauline kipindi hiki alikuwa hana raha kabisa, kwa maana alimtafuta sana Festo na asimpate kwa wakati. Lakini baada ya Festo kumtafuta na kumjibu jumbe zake, alijikuta akifurahi. Furaha ilirudi tena. Basi vijana hawa wawili walijikuta wakiwa marafiki zaidi, na mwisho wa siku urafiki wao ulipelekea kuwa wapenzi. Lakini mapenzi yao watu walikuwa hawajakubali kabisa, kwani waliona Pauline alikuwa mshamba na asiye na akili kabisa, yani msomi anakuwa na jitu la ajabu. Wengine walifika mbali zaidi na kudhani kwamba Pauline alirogwa, kwani si rahisi kwa daktari kama yule mwenye muonekano mzuri kumpenda mlevi masikini asiye na mbele wala nyuma. Watu katika mitaa walimbatiza jina Pauline na kumuita Pau Mlevi. Pauline ilibidi akubali tu na kuitwa hivyo, kwa maana alikuwa akimpenda sana Festo na kujawa na huruma juu ya maisha yake, kwa sababu yeye ndiye alikuwa akimjua vizuri sana Festo kwa ukaribu kadri alivyokuwa akiongea naye. Festo alikuwa akionekana ni kijana mwenye focus kubwa kutokana na kauli zake alizokuwa akizungumza zilizojawa busara. Pauline aliyakubali hayo yote, na kile kidari cha Festo ilibidi akirudisha kwa Festo, na Festo alifurahi sana. Pia Festo ilibidi amweleze Pauline mambo mengine asiyoyajua kuhusu yeye ambayo hayajaandikwa ndani ya kitabu hicho. Mapenzi yao yalikuwa kwa kasi sana. Ndani ya muda mfupi, Festo alinunuliwa nguo nzuri za kuvaa. Kiufupi kabisa, Festo alibadilika kabisa, yaani sio Festo yule mlevi muuza maji mtaani. Pombe aliacha kabisa. Maisha kwa upande wake yalianza kuwa mazuri kabisa. Upande wa ndugu zake, mali walizomdhulumu waliziuza na kugawana tena kwa fujo, wakigombana na kunyoshana vidole. Lakini licha ya hivyo tu, wao ndio waliosababisha mauaji ya baba na mama yake Festo, kwani Festo aliweza kulijua hilo baada tu ya msiba kuisha. Siku moja usiku akiwa amelala, alimsikia shangazi yake akiwa anaongea na simu. Mudi, mmenifelisha sana. Yaani mmeshindwa kummaliza huyo mtoto. Anti, Festo mbona hatujamjua? Hamjamjua Festo? Si mtoto wao alikuwemo mle. Yaani hapo ndipo alipojua shangazi yake ndiye mtu wa kwanza kushiriki kuleta mauaji kwa wazazi wake. Pia na yeye alikuwa katika oda kuuawa kabisa. Yaani ni Mungu tu aliyemwokoa Festo. Jamii nzima iliweza kufahamu mabaya ya familia hiyo, na ndugu wengine waliobaki ndio waliobaki kuwa masikini wa kutupwa kabisa. Yaani laana ilikuwa kiwala kila siku. Festo yeye Mungu alimletea mafanikio tayari na kumuonesha njia ya maisha ya kuweza kupita licha ya watu kutomuelewa kwa muda mfupi juu ya mapenzi yake na kumuita mlevi siku zote. Licha kuwa ameweza kuacha pombe kabisa, Lakini jina la mlevi waliliendeleza kuliita, kwani Pauline mpenzi wake aliweza kumfanyia counseling na kumpatia dawa. Baada ya mwezi mmoja kupita tangu Festo aache kunywa pombe, ilibidi Festo na Pauline waoane na kuwa mume na mke. Sherehe yao ilifana na kutambulika na jamii nzima. Pauline akamfungulia kampuni Festo na kumpeleka shule za QT kwa ajili ya kujiendeleza kielimu. Kuanzia hapo Festo akawa msomi, akasahau yote yaliyomsibu na kuwa mtu mpya kabisa. Baada ya miaka kadhaa, yeye na Pauline walifanikiwa kupata mapacha ya watoto watatu kwa mpigo. Mungu ni mkubwa na kuwa na familia bora kabisa. Kweli mvumilivu hula mbivu. Festo ameweza kuzishinda changamoto, amekuwa mtu wa tofauti sasa. Nani kama Festo? Nani kama Pauline? Nani kama mapacha? Na nani kama Mungu? Wacha Mungu aitwe Mungu. Na huu ndio mwisho wa simulizi. Mtunzi wa simulizi hii ni Salum Mkumba, na sauti unayoisikia sasa kutoka hapa Emotion Walls ni ya Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama Emmanuel Chilimo, au unaweza ukawasiliana nasi kupitia simu namba, anza na alama ya kujumlisha 255 657 20 31 46. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata simulizi zetu kila inapoitwa leo. Asante na kwaheri kwa sasa. Bye.